Mchome, habari yako?
Bana, salama salama.
Pole kwa matokeo.
Bana, mi kwa haya matokeo napaswa kupongezwa, sio kupewa pole.
Inapaswa kupongezwa. Timu yako imepoteza alama 3.
Swadakta, shabiki wa kwanza wa Simba niliyefurahia matokeo ni mimi. Nimefurahi sana kwa sababu kilichotokea nilikitegemea. Yaani mimi hamna kilichotokea nimeona kipya. Kwa sababu gani? Wale watu wa Simba majeuri,
Ujeuri wao nini?
ujeuri hawataki kusikiliza maoni ya wadau. Unajua mwanangu, ngoja nikwambie, kipindi Yanga inajitafuta, kuna moment walikuwa wanafanyia kazi maoni ya wadau, umeelewa? Na unapokuwa kiongozi wa mpira lazima ukubali maoni ya wadau. Sasa wewe unataka wewe ndo wewe, ukishaamua lako lako, unafanya unachojisikia. Haitoshi MCHOME kuona kwamba anatusumbua maoni yake, anatukera, mkanipa kesi,
Wakakupeleka polisi.
kanipeleka polisi, mkanilaza ndani. Mimi nalala ndani kwa ajili ya Simba, akati ninachokifanya ni kwa niaba ya nyie wote. Nikasema freshi, ngoja tuone. Na mimi niliposti Simba inafungwa kabla ya mchezo, na timu kweli ikafungwa. Na watu wengi waga wananiambiaga MCHOME wewe mchawi. Mimi sio mchawi. Mpira ni mchezo wa hadharani. Simba ile inahitaji ukombozi, kwa sababu wenye uwezo wa mpira hawapo kwenye utawala, waliopo kwenye utawala hawana uwezo wa mpira, na hakuna wa kumhoji na hakuna wa kushauri akasikika. Sasa unafanya nini? Ikifungwa timu tunafurahi tena, siko peke yangu, niwaambie tu ukweli. Mechi ya jana watu wamefurahi wengi.
Mpo wengi wamefurahi. Mchome, tuzungumzie hili. Alhamisi Simba ilicheza dhidi ya Mbeya City na kuweza kuondoka na magoli 3 na wengi wakimsifu Bajaber pamoja na Samuel Matola. Jana Simba imepoteza dhidi ya Azam FC. Kwa nini malalamiko yanaenda kwa Murtaza Mangungu?
Yaani kwanza sasa hivi timu iko mikononi mwa Mangungu kama mwenyekiti wa Simba, kwa sababu nadhani ile kamati ilirudisha Simba kwenye bodi ya wadhamini, ambayo bodi ya wadhamini ndo anaisimamia Mangungu. Kwa hiyo Mangungu ndo mwenyekiti wa Simba, kwanza akubali lawama. Kitu cha pili, kipindi Simba tunashinda dhidi ya Mbeya City, mimi niliwaambia ule ushindi ni wa timu dhaifu, kwa sababu katika zile goli tatu dhaifu, goli tatu, kwa sababu usishabikie tu mpira, hebu angalia aina ya goli Simba tulomfunga Mbeya City.
Ni ushindi?
Goli mbili uzembe wa mabeki, back pass za kijinga, moja Soa anaingilia kati anafunga, ya pili Mukwala anaingilia kati anatoa assist. Bajaber aliyokuwa anasifiwa kafunga goli, golini hamna golikipa. Beno golini hamna golikipa.
Kafunga goli.
Beno kaenda kumkaba nani? Mukwala kwa. Yaani kafunga goli liko wazi. Unampongeza kwa kipi?
Walifanya makosa.
Ukosa makosa ya mabeki ndio anapelekea watu wanapata heshima. Sio kwamba ni kiwango. Mimi yale magoli mimi nilikuwa siwapongezi wachezaji wa Simba na walaumu wachezaji wa Mbeya City. Shamfahamu hapo. Kwa sasa wachezaji wa Mbeya City ndio wamesababisha yale mambo. Bajaber asifiwe, Matola aonekane kocha, lakini wale wote waliopewa sifa hawakustahili.
Kwa kilichotokea jana uwanja wa Benjamin Mkapa, mechi ya 7 wanapoteza Simba Sports Club. Sasa ni dhahiri Simba wahame katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambao walikuwa wanatumia kama uwanja wa nyumbani.
Yaani hata kama tungeenda kuchezea kwenye uwanja wa nyumba ya Mangungu pale uwani kwake tungefungwa. Brother, eti brother, sio kusema brother, sister, nikwambie ukweli, shida sio kiwanja.
Shida ni nini
Shida ni qualities.
ya wachezaji?
Qualities ya benchi la ufundi, quality ya viongozi ndio inaamua mechi. Unaenda kucheza mechi, kocha mkuu ni Selemani Matola.
Kwani hafai?
Anafaa amewahi kuwa kocha mkuu wa timu gani? Matola ana historia gani hadi akaifundisha Simba? Ifikia moment waache haya maswala, sio Matola babake alikuwa kiongozi fulani, sio Matola aliwahi kuchezea Simba, sio Matola ilikuwaje, waachane na haya mambo, walete watu wenye quality. Brother, samahani siwezi kusema brother. Tangu ameondoka Fadlu Davids, Matola amekuwa kocha mkuu wa timu. Hebu angalia timu namba 5 Afrika kwa ubora, yenye hadhi ya namba 5 Afrika. Matola ni kocha mkuu tangu mwezi wa 6, sio wa 7. Viongozi mna kazi gani hapo?
Pengine yeye ndo kirusi ndani ya wekundu wa Msimbazi.
Aondoke.
Matola.
Matola aondoke. Yaani benchi la ufundi likiwa linakuja Lije lote, likiondoka liondoke. Mbona Yanga hawana caretaker na wakifukuzwa wanafukuza wote? Kwani vipi babu, unapiga chini watu wamezingua. Matola sikashafungwa na Azam. Si mlikuwa mnaona aibu kumfukuza hivi hivi? Sababu huyu hapo.
Walikuwa wanaona aibu kumfukuza.
Walikuwa wanaona aibu.
Mechi ya kwanza ndo anafungwa tangu awe kocha mkuu.
Aondoke sasa. Kwani hajawahi kupewa timu Matola? Ndo mara ya kwanza Matola anafungwa na akiwa na timu. Aondoke. Yaani mimi Matola, ngoja nikwambie ukweli tu. Mimi simuelewi.
Umuelewe nini anafundisha.
Kwa sababu ukiangalia timu inavyocheza ikiwa katika mikono yake, wachezaji wanajituma sana. Wakija makocha wa kigeni, wachezaji wanacheza kikawaida.
Pengine hawamsikilizi Matola.
Sasa ina maana Matola sasa kwa haiwezekani kocha mkuu aje awe chini ya Matola.
Si kocha mkuu anakuwa hawamsikilizi kwa sababu ni msaidizi.
Ni jambo ambalo kocha mkuu atoke huko wapi, labda atoke Uarabuni huko Algeria, atoke labda Misri, atoke South Africa aje amsikize Matola, haiwezekani. Kwa sasa utana Matola anapandikiza mbinu zake na mbinu zake, timu inacheza ieleweki. Matola aondoke, na kama anashindwa kuondoka, kiongozi anayemprotect aondoke yeye, abaki Matola.
Dirisha dogo la usajili hili hapa. Nani aondoke ndani ya wekundu wa Msimbazi ili Simba ya miaka 4 iliyopita irejee katika ubora wake?
Mangungu.
Ndio aondoke.
Hey, kabisa.
Mmemchagua wenyewe.
Hata kama ni ngumu, lakini ifikie moment ajitathmini, aache timu, kwa sababu lawama zote kila siku yeye hachoki. Yaani kweli Mangungu walisema pale kwamba kiongozi wa Simba alipwi. Hivi kweli Mangungu, lawama zote hizi unajitolea, unavumilia kweli?
Timu aachi.
Lawama zote hizi kwa kujitolea, si viongozi amlipwi nyie jamani, mlituambie. Sasa kujitolea tu jamaa, unakubali lawama zote hizi, utukanwe, unaambiwa wewe sijui ni nini, unahujumu timu. Kwa nini unavumilia yote wakati haulipwi? Ondoka zako.
Msimu ulioisha mlipoteza ubingwa kwa alama 2. Sasa hivi mmepoteza mechi dhidi ya Azam FC. Tunaweza kusema kwamba Simba Sports Club ubingwa basi ligi kuu.
Yaani Simba ya kuchukua ubingwa bado haijasajiliwa.
Simba ya kuchukua ubingwa?
Bado haijasajiliwa. Yaani ukiona timu Starboy Abraham Morris hapo timu hamna.
Kwa nini? Kwani hafai huyu Ibrahim anajituma?
Yaani Starboy hana taa goli. Kujituma sio shida. Starboy huna taa goli.
Kwani Starboy mpaka uwe na goli?
Amekuja kufunga goli kwenye timu ile vilema. Starboy gani? Starboy kapige wakubwa kama ile mechi ya Azam ile. Ile ndio mechi Starboy tunataka tumuone. Zile ndio mechi zinampaga umaarufu Pacome. Mechi ngumu anaamua. Ushanielewa hapo? Lakini mechi ngumu Himid Mao Mkami anamficha, Himid Mao anamficha Abraham Morris, sema kweli. Himid Mao licha ya umri alionao, Faza anamficha bwana mdogo.
Legend lakini
Legend ndio mchezaji sasa wa kawaida. Kwa mimi niwaambie kitu kimoja. Anguko la Simba ni pale tunapoanza kuwategemea wachezaji wadogo kuwa tegemezi. Abraham Morris kuwa tegemezi kwenye timu, lile ni anguko.
Kuna jasusi anampelekea maneno Ali Shaban Kamwe, na kuna namna kama mashabiki wa klabu ya Simba mshaingia katika mfumo huo kwamba mkidai kwamba kweli kuna jasusi ambaye anampelekea maneno Ali Kamwe. Kwa upande wako yupo?
Yupo.
Unamfahamu?
Kwa sababu kwa fikra tu za haraka haraka mimi simfahamu, lakini kwa fikra za haraka haraka huwezi kusema jasusi hayupo. Ali Kamwe anatoa taarifa za ukweli.
Huoni kwamba anacheza na akili zenu tu?
Huwezi kucheza na akili blaza, samani sister. Huwezi kucheza na akili. Kwa nini na wenyewe msemaji wa Simba sendi kucheza na akili za Yanga?
Timu kwenye wakati mwingine.
Yupo anatoa taarifa. Tena kama mimi kiongozi, naanza na idara ya habari, vunja vunja ile ya Simba, piga chini wote wale.
Idara ya habari tena. Kwa nini?
Si watafuta mchawi. Piga chini unaleta wengine. Haya, unaona taarifa zina linki, unaangalia sehemu gani nyingine, unapiga chini, unaleta nyingine. Yaani mimi ningeanza na idara ya habari nikapiga chini. Nikimaliza nakuja benchi la ufundi napiga chini. Nikimaliza naona habari zina linki, nakuja bodi ya wakurugenzi ile ya wajumbe napiga chini naleta wengine. Nikimaliza najipiga chini mwenyewe. Alafu nione taarifa anazitoa nani. Kwa sababu haiwezekani taarifa anazotoa Ali Kamwe za ukweli. Yaani Ali Kamwe anajua timu itafungwa, lawama atapewa Mangungu. Anajua timu itabadilisha jezi. Kuna mchezaji anacheza hivi. Yaani taarifa zote anazo. Sasa unasemaje?
Ni kweli Young Africans wanamhitaji Elie Mpanzu Kibisawala kama taarifa zilizokuwepo mwanzo, ndio maana sasa hivi tunaona hachezi kama katika kile kiwango kile ambacho anacheza mwaka jana.
Yanga wanamtaka.
Na dalili za kwenda Elie Mpanzu kule mnaziona.
Elie Mpanzu anataka kwenda tangu dirisha la mwaka jana. Ile dirisha kubwa lilipofunguliwa, Mpanzu kwanza alichelewa kuripoti kambini kama una kumbukumbu. Na kuna shushushu wangu yule babu yule, mimi na babu ambaye ndo shushushu.
Una shushushu.
Babu ananiambia Mpanzu hataki kucheza Simba. Babu si mganga mganga anacheka hivyo. Mpanzu hataki kucheza Simba. Nikiangalia hapa namuona anataka kucheza Yanga au Singida. Yule babu
Ndio amani ya moyo wake ipo huko.
sasa kucheza na mchezaji kama huyo mwisho wa siku ndo anagongesha miamba sasa. Wamwache aende timu ya ndoto yake. Unaambiwa kipindi anasajiliwa alidanganywa
Aliambiwa ajue.
atakuja Yanga.
Kumbe anaenda Simba.
Hakujua. Angejua asingekubali.
Tumzungumzie na Kibisawala kidogo, nini kimemkumba Joshua Mutale Budo?
Abudo ni mchezaji ambaye yuko busy sana na challenge kuliko mazoezi.
Yupo bize na?
Challenge za TikTok. Ikitoka mapiano anaruka nayo. Sasa hivi wanamuita Baba Amina. Mama Amina soja akamwambia huku kubaya usije.
Usije utaacha ndaa.
Uchije uchije utaacha ndala. Uchije uchije Mama Amina. Sasa yeye Mutale ndo Baba Amina. Yaani anashuka yeye hapo anaitwa Baba Amina. Hilo ni anguko. Yaani Simba tuna mchezaji kama yule. Ni fedheha. Yaani mchezaji imefikia hatua hadi Soa akifunga goli anakata mauno. Soa yule. Mtu chuma, mtu imara.
Zamani hakuwa hivyo.
Hakuwa hivyo. Kina kifunga anacheza mziki na yeye. Sio huko karibu na uwaridi unanukia. Joshua Mutale amekuwa kituko kwenye timu. Kwa hadhi ya Simba kuwa na mchezaji kituko kama yule ni aibu. Kwa ifikie moment tuletee wachezaji wa hadhi ya timu. Joshua Mutale angeconcentrate na mazoezi, ni mchezaji mzuri sana. Lakini ameconcentrate na mitandao ya kijamii kuliko mazoezi. Aondoke, abadilike.
Abadilike. Abadilike aondoke.
Ishashindikana.
Akashindikana kubadilika.
Aondoke. No.
Umejuaje kama imeshindikana?
Sasa msimu wa ngapi? Si msimu wa pili, sikaja msimu jana. Aondoke tu, hana cha ambacho anachoweza kufanya cha ziada. Ashashindwa kuisaidia timu, aondoke.
Tuje upande pili wa Young Africans ambao jana wameweza kuondoka na alama 3, kucheza chini ya kiwango mno.
Haijawahi kuwa nyepesi mechi ya Coast na Yanga.
Haijawahi kuwa nyepesi.
Haijawahi kuwa nyepesi mechi ya Simba na Singida. Haijawahi kuwa nyepesi mechi ya Azam na Yanga. Yaani kuna timu zikikutana nazo, da Young Africans anajua leo kibarua ninacho. Nitashinda, lakini sio kiwepesi kwa mbinde.
Kwa mbinde.
Ni kutokana ya nature ya hizo timu. Unajua wachezaji anaweza akacheza kawaida akikutana na timu zingine, lakini akikutana na Yanga anacheza jihadi. Na ile jihadi ndio inawaadhibu sasa wachezaji wa Yanga. Ukiangalia ile mechi ya Coast, wachezaji walikuwa wanaingia viungoni sana. Wanaingia maungoni, wanacheza rafu nyingi. Kwa Yanga kwa kulinda usalama wa wachezaji wakabidi wacheze kawaida, lakini wakiamini tutawafunga muda wowote. Kwa kweli ilikuwa ni vita.
Walikuwa wanaamini au tunaongea kwa sababu goli lilitokea dakika za
Hapana, ilikuwa ni vita ya alama tatu, na alama tatu ilipatikana, ibidi goli liingie. Wakasema wacheni wacheze rafu, si tutawafunga, tutalinda, tutaondoka na alama tatu.
muda wa kumwomba Dube msamaha kwa wana Young Africans.
Dube nadhani ameanza kurudi kwenye fomu yake. Dube alichokuwa anakosa mguuni kwake ni mpira kulenga lango. Lakini kama ana uwezo wa kulenga lango, basi Dube ni mchezaji mzuri sana. Ndio mchezaji anaongoza kupiga mashuti mengi pale Yanga. Ndio mchezaji hatari ambaye anashambulia lango la mpinzani kwa asilimia kubwa ni Prince Dube. Ile zone ya mpinzani anayeshambulia kwa kasi Prince Dube kwa kiasi kikubwa kuliko mchezaji yoyote. Kwa hiyo unamwona ni kiasi gani mchezaji muhimu na amekuwa anawapa matokeo muhimu. Yaani Dube akose mechi zote lakini anafunga mechi ambazo goli lake linaenda kuipa alama tatu Yanga.
Tumeona dhidi ya FAR Rabat.
Umeona dhidi ya FAR Rabat goli muhimu sana. Amekuja kufunga tena jana goli muhimu sana.
Ambapo watu tayari kwa shamcheka mamba kabla hajavuka mto.
Watu washacheka kwamba hii sare afadhali, lakini Dube anawainua kwa goli la kichwa. Kwa inabidi umpongeze. Alafu Coast wana baraka kuwa na magolikipa bora. Inaonekana mwalimu wao wa magolikipa yuko vizuri sana.
Pengine mngegonga kule mlango na sio huku.
Si familia.
Familia.
Simba si familia ile, tuna uwezo wa kwenda kuchukua yule mwalimu tukamleta huko.
JKT sasa hawapokei simu.
JKT I don't know, sina taarifa zake, sijaongea na babu. Nikiongea na babu utawajulisha.
Hawapokei simu kwa kipa huyu ambaye wamemchukua.
Yakubu.
Suleiman.
Kwamba kiwango alichokionyesha JKT na Simba ni tofauti.
Unaonaje?
Yakubu golikipa kule kwa anacheza jihadi tu.
Kule kwa mchezaji hadi.
Huko amerelax.
Huko relax. Okay, Young Africans, maneno ni mengi mtandaoni na baadhi ya mashabiki wa klabu ya Young Africans wakisema kwamba katika sajili ya mwaka huu kuna namna kama wamepigwa, wakimzungumzia Ndiboeli, Balla Conte, Ekua. Kwa upande wako Mchome, Young Africans katika sajili hizi ni kama wamefeli?
Mi nadhani technical staff ya Yanga inajua mpira kuliko mimi. Watakapoona kama wale wachezaji wamefeli, watawaacha. Dirisha la usajili limefunguka, na unajua mchezaji unaweza ukamuona kwenye timu yake ana kiwango bora, ukamleta kwako akaomba maji, akaomba muda kidogo kuingia kwenye fomu yake vizuri, akopi mazingira, akopi hali ya hewa, akopi wachezaji anaocheza nao, mifumo. Hivyo kwa hiyo kama wale wachezaji wa Yanga wataonekana kiwango ndo kimesababisha wao kuwa vile, Yanga hawana masiara, watawaacha, wataleta wengine. Mimi naamini technical staff ya Yanga kuliko chochote. Lakini kwa upande wangu mimi, kwa rekodi yao sio mbaya sana. Huyo aliyeperform wa Simba nani sasa? Tuangalie numbers pale.
Rushine kaperform vizuri.
Rushine Yanga hawajasajili beki, wamemsajili huyu nani, Isinki. Sika anacheza.
Huku mmechukua Conte, kule amemchukua Kante, kidogo matumaini yapo.
Kante ana goli ngapi?
Hana.
Ana assist.
Hana.
Musa Balla Conte ana goli ngapi? Ana assist. Kwa hiyo huwezi kuwalaumu Yanga wala kuwasifia Simba. Ni swala la muda, tuachie technical staff wataelewa nini cha kufanya.
Tumalize na hili, ukiambiwa umpe neno moja Kitambala wa kutoka Azam FC kwako Mchome, shabiki wa Simba, utamwambia nini Kitambala?
Huyu Jesse Kitambala Bola aliyetufunga,
Goli la kwanza.
kwanza ametukuta tuko dhaifu, ni mshambuliaji wa kawaida sana.
Amewakuta?
Simba iko dhaifu, iko dhaifu hali, lakini ule Kitambala Bola hajakutana na Simba iko kwenye fomu, asingefua dafu. Udhaifu wa Simba ndio umepelekea yeye kupata matokeo, lakini tumpongeze pia kwa sababu ni mshambuliaji anayekaa kwenye nafasi, kapata na clear chance nyingi sana. Yeye tu alishindwa kuconfirm zile clear chance kwa goli, lakini jana mechi ilikuwa upande wake kwa kweli.
Shukrani sana.
Pamoja.